Innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo hutizamwa nia. Kila unachokifanya, je, anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu hulipwa kwa kila alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, mfano wa kutizamwa nia, kama alihama kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi malipo yake atakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, lakini yule ambaye alihama kwa makusudio ya kidunia au kuna mwanamke aliyempenda anamkusudia kwenye mji ule akamuoe, basi malipo yake atakuwa kwa hayo ya kidunia aliyoyakusudia, hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawazuoni wakituelezea maana ya nia katika Uislamu wanasema maana ya nia inakuja kwa maana mbili. Maana ya kwanza, tamyizu libadati ba'dhiha an ba'd, kupambanua ibada kwa ibada. Yani nia unavyoenda kusali, kama unasali adhuhuri, ile nia yako ndio itakupambanulia mimi ninasali adhuhuri. Kwa hiyo huenda anaswali muda wa alasiri, lakini kumbe nia yake yeye anaswali dhuhuri. Lakini kuna makusudio mengine ya nia kwa maana ya kupambanua makusudi ya kitendo. Kwa nini umeswali? Nimeswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au nimeswali watu wanione na mimi ninaswali. Kwa hiyo makusudio haya ndiyo ambayo wanawazuoni wanayakusudia, hata wema waliotangulia wakizungumzia nia. Kikubwa ni unafanya kwa sababu ya nani, unafanya kwa sababu ipi? Hii ndio nia walikuwa wakitizama sana wanawazuoni. Anasema Imamu Zubaid al-Yami rahimahullah, inni la uhibbu an takuna liya niyatun fi kulli shay'in hatta fi at-ta'ami wash-sharabi, hakika mimi ninapenda niwe na nia na makusudio mema katika kila kitendo ninachokifanya, hata kula na kunywa. Nia gani? Nakula ili mwili wangu upate nguvu na niwe na afya ya kuweza kusimama uzuri kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nia njema, unalipwa. Idha kana yaumul qiyama, ikifika siku ya Kiyama, yanzilu Allahu ila ibadihi liyaqdiya bainahum, Allah atashuka kwa waja wake ili awahukumu. Fayaqulu Allahu lahu, Allah anamwambia abdi, mja wangu, alam a'allimka ma anzaltu ala rasuli, hivi sikukuelimisha kile nilichokiteremsha kwa mtume wangu Qur'an? Fayaqulu bala ya Rab, ulinielimisha. Madha amilta fima allamtuk, ulifanyia nini kile nilichokuelimisha? Kuntu aqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar, ewe Mola wangu, nilikuwa ninasimama usiku kusoma Qur'an na kusali qiyamul layl kwa kusoma Qur'an, na mchana vile vile ninaisoma na ninafunza. Allah anamwambia subhanahu wa ta'ala, umesema uongo, si kweli. Ulisoma Qur'an liyuqala fulanun qari, ili uitwe fulani ni msomaji mzuri wa Qur'ani. Faqad qil, na kulishasemwa duniani, ulishaitwa msomi mzuri, ulishaitwa mwanazuoni. Allah anamwambia idhhab falaysa laka alyawma indana shay'un, ondoka, ondoka mbele yangu leo, wewe kwetu huna chochote. Tunafanya khairat, tunasoma dini, tunafunza watu, nia zetu zikoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tunamkusudia Allah tabarak wa ta'ala? Tusije tukawa ni wale ambao watapata hasara. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si vinginevyo matendo hutizamwa nia, na kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia.